Ni zaidi ya wiki mbili sasa zimepita toka mtu ambaye anafahamika kwa jina la Diana Bundala, wengi tukimfahamu kama Mfalme Zumaridi, alipokamatwa kutokana na makosa kadhaa. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hizo picha ambazo naziona hapo ndizo picha za mwisho ambazo zilipigwa kipindi ambacho Mfalme Zumaridi alitokea mahakamani kwa mara ya mwisho. Kuna vitu vingi ambao vinazidi kuhappen kwa upande wa Zumaridi, bado ni kizungumkuti kuhusiana na historia yake na vitu vingine kama hizo. Lakini kidogo kabla sijaweza kwenda mbali, pia nataka nikusogeze na makala ambayo ilichapishwa na gazeti la Mwananchi, na hii ilikuwa ni siku ya tarehe 2 ya Machi ya mwaka 2022. Waliandika hivi, na anzia hapa. Kwa miaka kadhaa sasa, Mfalme Zumaridi ambaye jina lake halisi ni Diana Bundala ni miongoni mwa wahubiri wa dini waliovuma ndani na nje ya jiji la Mwanza. Mfalme Zumaridi mwenye umri wa miaka 39, kwa majina ambayo alipewa na wazazi, anafahamika kama Diana Bundala, ambaye pia hujiita Mungu wa duniani. Amesikika akitoa huduma ya maombezi, mahubiri na hata tiba kwa wagonjwa kadhaa anayodai kuwa na uwezo wa kuyaponya. Ingawa kuna maelezo mengi kuhusu historia yake, lakini Diana alizaliwa siku ya Oktoba ya tarehe 9 ya mwaka 1983 katika kijiji cha Maganzo, wilaya ya Kishapu, mkoani Shinyanga. Imezoeleka kuona historia ya elimu ya dunia na dini ya viongozi wa madhehebu mbalimbali nchini, lakini kwa Mfalme Zumaridi suala la historia yake, jinsi alivyoingia katika masuala ya kuhubiri dini hadi sasa ni giza nene. Kwani licha ya kuendesha ibada zinazohudhuriwa na mamia ya waumini, haijulikani ni wapi aliposoma na kufuzu masomo ya dini. Hata hivyo, kukosekana kwa historia yake hakujamzuia Mfalme Zumaridi kuvuna idadi kubwa ya waumini katika kanisa lake lililopo eneo la Iseni jijini Mwanza, ambalo kwa sasa limesitisha huduma baada ya kufungwa na serikali miaka mitatu iliyopita. Kabla ya kufungwa kanisa hilo lilikuwa likiendesha ibada za kawaida za kila siku zikifuatiwa na maombezi ya kutwa na siku kucha kwa mwenye matatizo na mahitaji mbalimbali. Ibada inavyofanyika. Japo mimi si muumini, naishi jirani na kanisa lake mtaa wa Iseni. Kila siku tulishuhudia waumini wake wakilala chini kifudifudi na yeye kutembelea juu yao kwa kuwakanyaga mgongo hadi afike madhabahuni, alisema Rosemary Paulo, mkazi wa mtaa wa Iseni jijini Mwanza. Alisema wakati watu wengine wasiokuwa waumini wa kiongozi huyo wanashangaza na aina hiyo ya mapokezi ya mhubiri huyo wakati wa kuanzia ibada, waumini wake waliona fahari kubwa pindi Mfalme Zumaridi anapopita kwa kuwakanyaga migongoni. Alisema muda wote kabla ya kuingia kanisani ulindwa na kundi la vijana wake kwa waume waliovalia suruali au sketi nyeusi, huku juu wakiwa wamevaa mashati au magauni meupe na tai nyeusi. Wao wanawaita vijana hao ni askari wa makerubi na maserafi, alisema Alima Jumanne, jirani mwingine anaishi eneo la Iseni. Kuhusu zawadi ya kuchinja ng'ombe, mmoja wa waumini aliyezungumza kwa sharti la kutotajwa jina alisema wanamuamini kuwa ni mfalme Mungu wa duniani na mfariji wao mkuu katika maisha na shughuli zote. Amekuwa msaada mkubwa kwetu, sio tu katika masuala ya imani, bali hata mahitaji ya kila siku ya familia zetu, ikiwemo msaada wa chakula, mavazi, ada za shule kwa watoto wetu. Mfalme anajitoa sana kwa ajili yetu. Huyu ndiye mfariji wetu mkuu, alisema kwa hisia muumini huyo. Alisema katika baadhi ya matukio Mfalme Zumaridi huwafanyia sherehe za kuchinja ng'ombe wengi kiasi cha waumini kushindwa kumaliza nyama, ambayo hugawiwa hadi kwa majirani na wapita njia. Kwetu sisi huyu ni mfalme, Mungu na mfariji wetu mkuu, na pale nyumbani kwake ni ikulu, alisema. Mfalme akilia nao hulia. Pamoja na kujipanga mistari miwili wakati wa kumpokea na kuagana na mfalme wao, waumini hao hutakiwa kucheka, kutabasamu au kulia kila mkuu wao anapofanya hivyo. Kuna siku nilihudhuria ibada pale kanisani baada ya sifa za Mfalme Zumaridi kuenea kuwa na uwezo wa kuponya maradhi mbalimbali. Nilikuwa na mtoto mgonjwa aliyeugua muda mrefu, nikaamua kumpeleka pale, lakini nilikosea taratibu za ibada hadi wazee wa kanisa wakanijia kunioji iwapo mimi ni mgeni, alisema Yohana Emmanuel, mkazi wa mtaa wa California Nyegezi jijini Mwanza. Alisema baadaye alipelekwa pembeni na kuelekezwa kufuata matendo na matukio yote ya kiongozi kwa kucheka, kutabasamu au kulia pale anapofanya hivyo. Anaendelea kusema kwamba tangu siku ile sikurudi tena kutokana na nilivyoshuhudia, ikiwemo lile la waumini kulala chini na kiongozi kupita juu yao kwa kuwakanyaga migongoni, alisema Yohana. Serikali kusitisha ibada. Novemba tarehe 18 ya mwaka 2019, serikali kupitia aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Nyamagana wakati huo, Dr. Phyllis Nyimbi, alisitisha ibada na kufunga shughuli zote zilizokuwa zikifanyika katika kanisa la Mfalme Zumaridi baada ya kubainika kasoro kadhaa ikiwemo ukiukwaji wa mila, desturi, tamaduni na mafundisho ya kiimani. Katika amri yake ya wakati huo, Dr. Nyimbi alisema serikali ilibaini kuwa shughuli za kanisa hilo zilikuwa zinakiuka sura ya 337 ya sheria na kanuni za usajili na uendeshaji wa vyama na jumuiya za kijamii. Kanisa hilo pia lilibainika kutumia katiba ya kanisa la Pentecost ambalo usajili wake unaonyesha kuwa liko jijini Dar es Salaam. Eneo lingine lililoleta ukakasi hadi serikali kufikia uamuzi wa kusitisha ibada na kulifungia ni kitendo cha kiongozi huyo kujiita Mungu wa duniani huku akijitambulisha kama mfalme wakati yeye ni wa jinsia ya kike, kinyume na mila, desturi na utamaduni zinawatambua watawala wa kimila wa kike kama malkia. Ibada kuhamia nyumbani. Baada ya serikali kusitisha ibada na kufunga kanisa, Mfalme Zumaridi alihamishia shughuli zote nyumbani kwake mtaa wa Bugugu, eneo la Mkorani jijini Mwanza. Akizungumza na wananchi, Suzana Mwamjungu, mkazi wa mtaa wa Bugugu yalipo makazi ya kiongozi huyo, alisema shughuli za ibada na maombezi zinafanyika nyumbani kila siku mchana na usiku. Wanafanya ibada na maombezi kuanzia asubuhi hadi usiku wa manane. Kila siku tulikuwa tunawaona watu wakiingia na kutoka humo ndani kwa ajili ya ibada na maombezi yanayoambatana na kupiga filimbi, matarumbeta na mavuvuzela, alisema Suzana. Kutiwa mbaroni. Baada ya video iliyoonyesha askari polisi walioingia nyumbani kwa Mfalme Zumaridi wakisongwasongwa na askari wa makerubi na maserufi wanaomlinda kiongozi wao, jeshi la polisi lilitangaza kumtia mbaroni kiongozi huyo kwa mahojiano kuhusu tuhuma kadhaa ikiwemo usafirishaji haramu wa binadamu. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ramadhani Nganza alisema Diana anayeshikiliwa na waumini wake 149 waliokutwa nyumbani kwake pia anatuhumiwa kuendesha shughuli za ibada na maombolezo kinyume cha sheria. Tuhuma nyingine inayomkabili ni kuwafungia waumini wake nyumbani kwake na wakutumikisha kinyume cha sheria. Katika orodha ya waumini waliokutwa wakiwa wamefungiwa nyumbani kwa kiongozi huyo wa dini ni wanawake 92 na wanaume 57. Miongoni mwao wakiwemo watoto 24 wenye umri kati ya miaka 4 hadi 17. Tunaendelea na uchunguzi kuhusu tuhuma zinazomkabili, tutamfikisha mahakamani pindi upelelezi utakapokamilika, alisema Kamanda Ngazi. Makerubi na maserafi. Akizungumza walinzi wa Mfalme Zumaridi wanaojiita askari wa makerubi na maserafi, Askofu Dr. Sekelwa alisema kiimani au ni viumbe aina ya malaika wanaozunguka kiti cha enzi cha Mungu ambao kazi na jukumu lao ni kumwabudu na kumsifu Mungu. Kiimani makerubi na maserafi wako mbinguni na si kuja duniani, na mafundisho au madai kwamba wanawashukia wanadamu ni jambo lisilokuwepo katika mafundisho yote ya kidini, alisema Askofu Sekelwa. Na huu ndio mwisho wa makala ifupi ambayo shout nyingi ziende kwa gazeti la Mwananchi. Sina mengi ya kuzungumza, utaniwekea maoni yako. Naondoka.